Sisi kama serikali mmetuunga mkono kwa vitendo katika mambo yetu mengi.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima amezitaka taasisi za kifedha kuendelea kuwapa wanawake elimu ya kifedha kupitia njia mbalimbali ili kuwakwamua kiuchumi. Akizungumza wakati wa mpango wa kuwawezesha wanawake uliozinduliwa na Benki ya Azania, Waziri Dr. Gwajima amesema bado kuna changamoto kubwa sana katika eneo hilo ambapo wanawake wengi hawana elimu ya kifedha licha ya kuwepo kwa majukwaa ya kuwawezesha wanawake kiuchumi. Amesema wanawake wengi wanakosa fursa za kutumia taasisi za kifedha ikiwemo mabenki kujiletea maendeleo kwa sababu tu hawana taarifa au hata pale zinapotokea fursa kama hizi zinazotoa mikopo nafuu, wanawake wengi bado wanakuwa na changamoto ya kujua nini hasa wafanye kupitia mikopo hiyo ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Mengi ambayo majibu yake ni nguvu ya uchumi. Sisi kama serikali mmetuunga mkono kwa vitendo katika mambo yetu mengi ambayo majibu yake ni nguvu ya uchumi katika jamii yetu, na mmeifanya kazi yetu ya kumuinua mwanamke kiuchumi izidi kuwa rahisi, na mmemuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amebeba ajenda ya uwezeshaji wanawake kiuchumi katika kuhakikisha usawa wa kijinsia. Mojawapo ya mikakati sasa ambayo inaenda kuchangia kwenye ule mkakati wa Generation Equality Forum au Generation Equality Program. Bado kuna changamoto kubwa sana katika eneo hili. Wanawake wengi hawana elimu za kifedha, na nimesema tunayo majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi. Hapa naomba tushirikiane. Haya majukwaa, viongozi wa majukwaa wakifahamu kinachoongelewa hapa, kupeleka hadi kwenye jukwaa la chini kabisa ni kazi ndogo na rahisi na nyepesi ambayo pengine inaweza isichukue gharama nyingi sana ya fedha kutokea kwenu. Na kwa msaada wa teknolojia, kwenye tarehe 8 Machi mwaka huu, wakati tunaadhimisha siku ya wanawake, tumesema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kufikia usawa wa kijinsia. Maanake mkipaki zile material kupeleka kwenye jukwaa, wanasikiliza tu, wanaona live jinsi gani haya mambo yanafanyika. Tutaweza kupata akina Jacqueline wengi sana wanaokuja kupata hizi fursa. Hivyo majukwaa haya ya wanawake yataweza kuunga mkono na kupaisha sana hii program au huu mpango wa mkopo wa Fanikisha Wewe Ni Hodari. Hivyo wanakosa fursa za kutumia taasisi za kibenki kujiletea maendeleo kwa sababu tu hawana taarifa, au hata pale ambapo zinatokea fursa kama hizi, akaunti zenye mikopo nafuu, wanawake wengi bado wanakuwa na changamoto ya kujua nini hasa wafanye kupitia mikopo hiyo ili waweze kujikwamua kiuchumi. Nilienda Kilimanjaro na mikoa mingine, hata ile 10% ambayo tunaitoa kwenye halmashauri wanawake wengi walikuwa hawafahamu. Kwa hiyo kuna haja ya kuwekeza sana katika namna gani wafahamu haya masuala. Hili ni eneo ambalo tutashirikiana sana. Katika wizara inayosimamia wanawake na wenye mahitaji maalum, ndio makundi yenye uhitaji mkubwa wa mikopo, lakini huwa yanatengwa au kusahaulika kutokana na kukosa vigezo na masharti ya kukopesheka.